Inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome kwa hivi sasa amewasili mjini Kabarnet, kaunti ya Baringo, kufanya mkutano maalum na vitengo mbalimbali vya usalama. Mkutano huo unalenga kuimarisha usalama katika bonde la Ufa dhidi ya visa vya wizi wa mifugo kwenye kaunti tano zilizoko kwenye maeneo ya Baringo, Elgeyo Marakwet, Turkana, Samburu na Laikipia. Aidha, Koome anatarajiwa kutoa taarifa maalum kwa wanahabari katika kituo cha polisi cha Kabarnet baada ya mkutano huo ambao unajiri kufuatia ongezeko la mashambulizi katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo ni hapo baadaye. Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amehimiza vitengo vya usalama kuwahusisha wananchi katika kuhakikisha maeneo ya mipaka yanasalia salama. Akizungumza alipofungua rasmi kongamano la kujadili mikakati ya kuboresha huduma na kuimarisha biashara katika maeneo ya mipaka, Kindiki amesema serikali imewekeza katika teknolojia kuhakikisha mipaka inalindwa kutoka kwa maadui, huku baadhi yao wakielekeza juhudi zao kwenye mtandao.
Into the future, this space of border control is moving towards less of the management of the physical borders to more effort in the management of the virtual border, because that is where the threats are going to concentrate in the foreseeable future. And therefore, the border of the future is going to be secure but contactless, with less human interaction, but with a lot of security